Ni nani mwenye ujasiri wa kuvunja na kuiba vyombo katika nyumba ya ibada? Kiambu wapo, tena si mara moja au mbili. Waumini wa kanisa la Kianglikana la Emmanuel eneo la Muthure, kaunti ya Kiambu, walipigwa na bumbuazi baada ya wezi kulivamia na kuiba viti pamoja na vyombo vingine vya thamani isiyojulikana. Hakuna aliyezungumza kwa sababu ya urasimu. Wezi hao hawakurithika na hivyo wakalivamia kanisa la Cornerstone Mission usiku huo huo.
Hapo ndio tulikuta hakuna viti, kuko wazi, na ile extension cable nayo tena ilikuwa imechukuliwa.
Tulikuwa na form za bao zenye tulikuwa tunatumia hapo mbeleni, na ndizo tulipanga na tukaweza kuzitumia, na ndizo tutatumia hata kwa ibada ya siku ya leo tu, alafu baadaye tutafikiria vile tutarudisha hizo viti.
Ni mtindo ambao umewatia kiwewe wakazi wa kaunti hii.
Kwa majirani wanasema tumesikia hiyo commotion, lakini kwa sababu ni kanisa huwezi enda ukauliza mtu nini anafanya. Tunajua kuna event nyingi zinafanyika makanisani usiku, na kwa hivyo sio jambo la kawaida kwenda kuuliza mtu kanisani nini unafanya usiku.
Wiki iliyopita viti vya kanisa jingine eneo hili viliibwa na watu wasiojulikana, huku makanisa mengine matatu yakiibiwa eneo la Limuru, kaunti hii hii ya Kiambu. Wakazi wanaitaka serikali kuimarisha usalama hasa makanisani pamoja na kuwasaka watuhumiwa. Simon Kigamba, Citizen Nipashe.